Hivi vya mwisho hivi, viungo vya mwisho hivi, mambo kidogo yanakuwa ya kuresi. Mambo yanakuwa ya kuresi kwa sababu watu wanakuwa na plani za sikukuu kwa wenzetu Waislamu, lakini pia Pasaka haiko mbali. Kwa maana yake mchaka mchaka wa maandalizi ya sikukuu umeshaanza. Kwa hiyo sisi hatukutegemea kama tungepata namba kubwa namna hii ambayo tumepata siku ya leo. Tuzingatia pia tayari kundi kubwa la Yanga limeshaanza safari kuelekea Arusha. Kuna timu imeshafika, lakini wanachama wetu wameshaanza kuondoka wanaelekea pia Arusha kwenda kuisupport timu. Kwa hiyo namba tuliyopata leo ni kubwa na hatukuitarajia. Kwa hiyo niwashukuru sana wote ambao wamejumuika leo na jambo limekwenda vizuri alhamdulillah.
Pesa amesema kwamba nyie hambagui mpaka watani zenu wako hapa ambao
Naalika watu wa timu zote.
Yeah, hii ni iftari. Yes, hii ni iftari. Nimealika watu wote ambao walikuwa hawako busy sana, waliconfirm watakuja, ambao walikuwa wako busy waliniambia hawataweza kuja. Nilipigia simu ndugu yangu Hashimu Ibwe, nikamwambia najua sasa hivi unakula kula tu kwa mantilie.
Afungie
Hashimu ni kama mimi tu.
kwamba mna vidonda vya tumbo.
Ni toleo hapana. Ni kama mimi kwenye swala la kutulia kwenye ndoa.
Ah.
Hajaelewa zaidi.
Hajaelewa bado mtoto huyo. Kwa hiyo nimemwalika lakini ameniambia kuna foleni. Sasa sijui atafika saa ngapi, lakini nimemwalika hapa aje aendelee na sherehe ambayo ameanza kuifanya. Nimealika watu mbalimbali, kuna wengine ambao wako busy na wengine ambao hawako busy. Wamekuja.
Sasa unafikiri Hashimu angeweza kufika kwa kile ambacho kilitokea jana?
Anakuja.
Yuko njiani.
Anakuja. Hashimu ananiambia yuko njiani wallahi. Amenipigia mpaka Ahmed sijamwalika.
Ahmed hujamwalika. Kwa nini?
Ameniambia anafuturu na familia yake. Mimi leo kwa sababu yuko busy busy, kwa hiyo atafuturu na familia yake. Kwa hiyo nikamwambia alhamdulillah endelea.
Kwa hiyo wakati mwingine watapata mwaliko.
Wakati mwingine akiwa free ataalikwa. Lakini hii basi naye muda mrefu takriban nitakuwa niko busy busy kidogo na ligi.
Sasa ndugu zangu, najua tumeshashiba.
Ligi kibreak kidogo hapa kabla hujasafiri nitapata iftari na familia.
Kwa upande wa maliwato ni upande wetu wa kulia
Kama juzi nilifuturu na familia. Kwa na yeye anapata iftari yake na
Familia.
kwenye buffet.
kuna wanafiki wengi hapa.
Baada ya buffet kuanzia,
Au kwa kukimbia?
Kuna wanafiki wengi sana.
utaona kuna alama na
Umegundua?
Na uwazanii wananipiga taa usoni nisiwaone, lakini muwaona.
mazingira kabisa ya maliwato. Ongeeni na wenzangu, maliwato yanapatikana mwisho kabisa kwenye buffet.
Nimefuturu na familia yangu juzi vizuri, na leo yeye anafuturu na familia yake, kwa hiyo ilikuwa ngumu kumpata siku ya leo.
Badilishana.
Yeah.
Kigoro na mainfluencer,
Wewe ni familia tu.
Sawa, Ali, umezungumzia swala la kikosi chenu cha Yanga kwa sababu leo wameondoka kuelekea kule Arusha.
maliwato ni kule.
Tuambie labda mipango kama viongozi kuelekea kwenye mchezo huo ukilinganisha na ratiba ambayo
Kwanza tumefika Arusha na taarifa ambazo nimezipata wakati wa mapokezi pale Arusha. Wakazi wa Arusha wenyewe wameshangaa pale airport, wakiwaambia viongozi wetu na wachezaji, hivi si nyie ambaye tumewaona jana usiku kwenye TV mkiwa mnacheza mechi ya ligi, leo mpo tena Arusha mna mechi nyingine Jumatano?
Chuma cha Ujerumani. Enjoy GSM Mwanza baba. Amwambie enjoy. Enjoyini GSM Mwanza, GSM Public.
Viongozi wetu wakawajibu kwamba mkubwa huwa hadeki. Kwa hiyo tumecheza jana usiku na leo tumeondoka tumekwenda Arusha. Tutafanya mazoezi siku moja tu kesho, Jumatano msondo mwingine utapigwa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Semaji, kwenye kikosi ambacho kimesafiri wakati niko airport sikumuona Ibra Baka pamoja na Depu, pengine taarifa zao zikoje au walikuwa sehemu ya kuchelewa?
Ukuwaona?
Yeah.
Ukuwaona? Basi kama ukuwaona ni wewe.
wapo
Semaji, ila wamesafiri hata kwenye video semaji
Wewe kama ukuwaona ni wewe. Lazima tuwaposti, unaona wote?
kwamba mnaficha sela zenu.
Hapana, tufichi. Wapo utawaona, sio na wasiwasi.
Ni mechi ngumu kiasi gani dhidi ya TRA pale Sheikh Amri Abeid?
TRA ni mechi ngumu. TRA ni mechi ngumu na hawa TRA wanarukaruka tu kwa majina, lakini hawa TRA hawa asili yao hawa ni EF. Yaani wanarukaruka tu ma pa pa ba, lakini asili yao hawa ni EF.
Ah, yes.
Sisi tunawatambua kama EF waliopata hela.
Yeah.
Ndio hawa TRA Football Club. Kwa hiyo ni mechi ngumu mara zote. Na last season nafikiri baada ya kupoteza mechi na Azam tulienda kupoteza mechi na Tabora. Tabora kabla haijakuwa TRA ndio humo humo, si ndio?
TRA.
Kwa hiyo ni mechi ambayo tunakwenda nayo kwa tahadhari kubwa na tumejiandaa kuicheza hiyo mechi. Tumejiandaa kucheza hiyo mechi kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Tuendelee kukaa pale juu ya kilele cha msimamo wa ligi.
Ya jana mmeyasahau pale Benjamin Mkapa.
Kwani yalitokea yapi mabaya mpaka tuwe tunayakumbuka?
Semaji, ulikuwa una posti mara mwamuzi video yani.
Zaka, umemwona mwanao Yanga ni klipu yake ameanza
Unajua no. Unajua kila timu ina kipaumbele chake. Kipaumbele cha Yanga ni kuchukua ubingwa. Kipaumbele cha Azam ni Zaka apate clip za kupost kwa msimu kama hivi. Tokee matukio awe anapost. Wale hawajawahi kuwa na kipaumbele cha ubingwa. Kifupi, Azam Football Club ni timu ya kawaida sana inayodanganywa na wachambuzi wa mpira. Nimecheza mechi 14,
takwimu hizo.
imepata sare 7.
Azam imecheza mechi 14, imepata sare 7, imeshinda mechi 6. Ni timu ya kawaida sana inayodanganywa na wachambuzi. Kwa hiyo jana wamekuja na mwendelezo wao, wamepata sare na wamekwenda kufurahia kama wanavyofurahia wenzao. Kwa hiyo sisi kama klabu kubwa, malengo yetu hayawezi kumezwa na matokeo ya jana. Ni matokeo mazuri kwa timu kama Yanga kuweza kumaintain uongozi wako against timu ambazo zinaweza kuchallenge kwenye ubingwa. Hizo ni hesabu za watu wanaojua mpira. Unajua sasa hivi kumegawanyika, kuna makundi ya watu ambao wanaujua mpira na kuna makundi ambao wanapambana Yanga isifanikiwe. Sasa hawa watu hawa ukiwasikiliza hawana jema la Yanga. Yaani Yanga ndio timu pekee Tanzania ikipata sare Yanga imefeli. Ndio Yanga pekee na sio duniani nafikiri. Duniani, yaani Yanga ikipata sare against Azam Yanga imefeli. Umeelewa eh? Yanga ikipata sare dhidi ya Simba Yanga imefeli. Na wahakikishia wote dua zao sasa hivi wanasubiri lini Yanga itafungwa. Na Mwenyezi Mungu anatuepusha pamoja na hila zote, hilo jambo halitokei. Tunaendelea kupata matokeo mazuri ya kimpira, tunaendelea kusogea mbele. Sisi imethibitika msimu huu, licha ya maneno yote ambayo mnayasema kwamba Yanga imeshuka ubora, Yanga haivutii, Yanga haichezi hivi na hivi, lakini msimu huu bado hakuna timu bora kama Young Africans Sports Club. Pamoja na yote, bado hakuna timu bora, timu iliyo kamili, timu iliyo tishio kama Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tunatambua daraja ambao tuko nalo, sisi ni kipimo cha timu zote, kwamba ukija ukipata sare na Yanga wewe umepanda uwezo. Wote wanajiandaa kushonwa, wakija kupata sare wanajisifia wamepanda uwezo. Kwa hiyo sisi tunatambua daraja letu ni daraja la kuchukua ubingwa. Ndio maana watu wanaotoa maoni, sisi kama taasisi ambayo ina viongozi tunayachukua yale mazuri yanafanyiwa kazi, yale mabaya hovyo tunaachana nayo. Lengo kubwa Yanga ichukue ubingwa. Mimi nitawahakikishia mwisho wa msimu hapa hamna atakayekumbukwa hapa kwa kupata sare na Yanga. Atakumbukwa mtu ambaye atachukua uchampioni, na ndio malengo ambayo tuko nayo. Kwa hiyo sisi focus yetu iko pale pale kama timu kubwa, timu bora. Mwaka huu tunaendelea kuishikilia hiyo rekodi inshallah.
Vita ni kubwa, lakini kama ulivyosema vita ndio imeanza.
Vita ni kubwa. Vita ni kubwa sana msimu huu, na ninachofurahia ambacho mimi nimefurahia sasa, wanayanga macho yao yamefunguka, masikio yao yamesikia. Wakati mwanzoni nazungumza kwamba kuchukua ubingwa mara ya 5 mfululizo itakuwa ngumu kuliko msimu uliopita, watu kama waliona kawaida hivi, lakini nafikiri wanaona wanayanga, na mechi ya jana imetuthibitishia. Mimi nimepata message nyingi sana leo, wanayanga wakiniambia kiongozi ulikuwa sahihi, huu msimu tukaze kamba. Kiongozi ulikuwa sahihi, huu msimu dume.